Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, sharru taami taamu lwalima, chakula kibaya kabisa hapa duniani ni chakula cha karamu, iwe ya harusi au vinginevyo. Yudaa ilaiha man yabaha, chakula cha karamu hualikwa mtu asiye na haja nacho, hii mpe fulani, mpe tajiri fulani, mpe mheshimiwa fulani. Kwa hiyo wanaoalikwa hapo, hicho watakachokuja kukikuta pengine watakitukana watu, utaka mambo ya watu wala hayawezi. Sasa nyama gani? Wakati hicho anachokitukana huyu Mtume anasema yumnau anha man yaatiha, yule anaye haja nacho denda linamtoka anazuiwa, koma huko huko, rudi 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 rudi. Kama unataka radhi ya Mungu unatoa sadaka, kama ni sadaka wape hawa masikini. Huyo hata kama wali mbichi huyo hasemi tena, atafurahi, nimekula pilau leo. Hajui ikiwa nzuri inakuwaje na ikiwa mbaya inakuwaje, alimradi anasifia kala pilau.
نستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Tunaondokea leo kwenye aya ya 5, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu, kwako tu Allah ndiko tunakokusudia ibada zetu, ni kusema tunakuabudu wewe tu. Wa iyyaka nasta'in, na ni wewe tu ndo tunakuomba msaada. Ibada tunamfanyia Allah, na tukihitaji msaada tunataka msaada kwa Allah peke yake. Ihdina sirata almustaqima, tuongoze njia iliyonyooka. Ihdina, tuongoze, as-sirata almustaqima, kwenye njia iliyonyooka. Sirata alladhina, njia ya wale watu ambao an'amta alaihim, umewaneemesha. Ghairi almaghlubi alaihim, sio wale walioghadhibikiwa, wala dhalin, wala waliopotea. Kuna hadithi ameisimulia sahaba Abi Huraira radhiyallahu anhu, na inaitwa ni hadithul qudsi. Abu Huraira alizungumza maneno yake baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallama. Aliwakuta watu msikitini wanasali, na Abu Huraira kwa sababu ni sahaba aliishi na Mtume, na hao aliowakuta ni wakati wa matabiina, watu waliokutana na masahaba tu, wengi wageni katika dini. Akaona wanakosea kitu kwenye swala zao. Kwa hivyo Abu Huraira akatumia nafasi hiyo kuwaelekeza wale watu mle msikitini kosa walilokuwa wanalifanya. Hadithi hii ni mashuhuri, anasema Abi Huraira radhiallahu anhu, man salla salatan, yoyote atakayesali sala, lam yaqra fiha bi ummi alqur'ani, kwenye swala yake hiyo asisome ile Suratul Fatiha mahala pake, fahiya khidajun, swala hiyo ni pungufu, ina kasoro. Qila, wakasema wale ambao Abu Huraira alikuwa anaongea nao, wakamjibu, inna nakunu waraa al-imami, sisi tunakuwa tuko nyuma ya imamu. Kwa maana hiyo hii Suratul Fatiha imamu keshaisoma, sisi maamuma tunamfata yeye. Abi Huraira akasema, iqra'uha fi nufusikum, na nyinyi mnapaswa kuisoma kwenye nafsi zenu. Kila mwenye kusali kuna mahala pa kuiweka Suratul Fatiha, kwa sababu kifiqhi Suratul Fatiha ni ruknun qauliyun, ni nguzo ya kutamkwa. Lazima mwenye kusali pale mahala pa alhamdu asipakose, kwa sababu hii ni nguzo, atakuwa akaikosa nguzo. Ina maana Abu Huraira kawakuta watu hawakuipa umuhimu alhamdu. Kigezo cha kuto kuipa umuhimu ni kama wale akina sisi tunaochelewa chelewa sana msikitini. Ukija ukakuta watu wanarukuu na dandia, unasema nimeiwahi madam nimemkuta imamu kwenye rukuu. Sasa basi puuza puuza, yeye akawa hakuridhika. Abu Huraira akawaelekeza wale watu, man salla salatan, mwenye kusali sala yoyote ile katika sala zake za faradhi, lam yaqra fiha bi ummi alqur'ani, hakusoma kwenye ile sala yake Suratul Fatiha. Hii ina majina mengi, inaitwa Suratul Fatiha, Ummul Kitab, Ummul Quran, Sab'ul Mathani, ina majina zaidi ya 20 inaitwa. Kwa hiyo kawaambia asiyeisoma mahala pake Suratul Fatiha kwenye sala, fahiya khidaju, sala yake ni kasoro, ina ulemavu, ina mapungufu. Qila au qalu, wakasema aliyowaambia, inna nakunu waraa al-imami, si tunakuwa tuko nyuma ya imamu, si ni maamuma. Na hii sura imamu kashaisoma. Abu Huraira akawaambia, iqra'uha fi nufusikum, na ninyi maamuma muisome, kila mmoja kwenye nafsi yake aisome hii sura. Akajenga hoja yake Abu Huraira kwa kusema, fa inni sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, mimi nimemsikia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, yaqulu, anasema, fima yarwihi an rabbihi, mtume alisema nasi maneno aliyoyapokea kutoka kwa Mola wake. Yeye kaagizwa atufikishie na akatufikishia. Kwa hiyo nilimsikia mtume anasema, yakulu Allahu azza wa jalla, anasema Allah mwenye nguvu na utukufu, inni qasamtu salata baini wa baina abdi nisfaini, mimi nimeigawa sala baina yangu na baina ya mja wangu, nimeigawa nusu mbili. Swala ina pande mbili. Kwa hiyo upande ni upande wa Allah na upande mmoja ni upande wa mwenye kusali, kiumbe na Mola wake ndo swala. Pia Mtume alisema kwenye hadithi nyingine, idha qama ahadukum ala musallahu, mmoja wenu anaposimama juu ya msala wake anaswali, bimaana fa innama yunaji rabbahu min warai hijabin, aelewe kwamba hapo kwenye kisimamo hicho ananong'ona au anaongea na Mola wake nyuma ya pazia. Nyuma ya pazia ni kwamba wewe humuoni, lakini unatakiwa akili yako, nadhari yako, moyo wako uweke pale, uko mbele ya Allah. Hata kama humuoni wewe, unatakiwa uwe na mazingatio hayo, niko mbele ya Allah. Kuna pazia ndo limekufanya usimuone, na hapa Allah haonekani. Kwa hiyo nusu mbili za sala akaisoma hii Suratul Fatiha yote. Idha qala al-abdu, Nusu moja, mja akianza kusema pale kwenye swala yake bismillahir rahmanir rahim, hiyo ndo nusu moja, yani upande mmoja huo. Yakulu rabbu azza wa jalla, upande wa pili na Allah naye huwa anasema. We unasema na yeye anasema, we unaahidi na yeye anasikiliza, anaizungumza ahadi yako. We unaomba na yeye anajinasibu kwamba mja wangu ananiomba na nimeshampa analoliomba. Kwa hiyo ni pale kuna maongezi, hata kama wewe husikii sauti, wewe unaongea na Mola wako, unazungumza naye. Kwa hiyo uwe na adabu, uwe na heshima, acha yote kuyafikiri wakati ule, uwe ufikiri mkutano wako tu na Mola wako kwa kipindi kile cha dakika chache. Idha qala al-abdu, mtu anaposema bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Huo ndo upande mmoja, ndo nusu moja hiyo. Yaqulu rabbu azza wa jalla, nusu ya pili Allah na yeye Mola mlezi mwenye nguvu na utukufu huwa anasema nini? Majadani abdi, mja wangu amenitukuza. Wa idha qala al-abdu, na anaposema mja mwenye kusali alhamdulillahi rabbil alamin, sifa njema zote anastahiki kupewa mwenyewe Allah, Mola mlezi wa walimwengu. Huo ni upande mmoja, nusu moja ya sala. Nusu ya pili nayo inasema hamidani abdi, mja wangu ananihimidia, sifa ninazostahiki kaniachia mwenyewe, anazihusisha nami. Wa idha qala al-abdu, na anaposema mja arrahmani rahim, mwenye kumiliki, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Yaqulu rabbu azza wa jalla, upande wa pili Allah mwenye nguvu na utukufu anasema majadani abdi, mja wangu amenitukuza. Wa idha qala al-abdu, na anaposema mja maliki yaumiddini, Allah ndiye mwenye kumiliki siku ya malipo. Upande mmoja huo. Upande wa pili yakulu rabbu azza wa jalla, anasema Allah Mola mlezi mwenye nguvu na utukufu, fawwadha alayya abdi, mja wangu ameniweka kwenye cheo ninachonasibiana nacho, cheo stahili, mimi ndo mfalme nitakayemiliki hiyo siku. Wa idha qala al-abdu, na anaposema mja mwenye kusali kwenye swala yake, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, kwako tu ndo tunaabudia na kwako tu ndo tunataka msaada. Hiyo ni nusu moja. Nusu ya pili upande wa Allah naye huwa anasema, hata kama umsikii, anasema Allah, hadha baini wa baina abdi, haya maneno ya sasa ni baina yangu na mja wangu. Wa idha qala al-abdu, na anaposema mja ihdina sirata almustaqima, tuongoze njia iliyonyooka. Sirata alladhina an'amta alaihim, njia ya wale ulioneemesha juu yao. Ghairi almaghdubi alaihim wala dallin, sio ya wale walioghadhibikiwa wala sio ya wale waliopotea. Huu upande mmoja. Upande wa pili kwa Allah naye huwa anasema hadha liabdi wa liabdi ma saala, haya mja wangu ananiomba, lakini mbona nimeshampa tayari, nimeshampa anachoniomba yeye mwenyewe tu, akitumie au aache kukitumia, anufaike nacho au asinufaike nacho, lakini ananiomba kitu ambacho nimeshampa tayari. Ndo siri iliyopo kwenye Suratul Fatiha. Na Mtume kaiita hii Suratul Fatiha swala, ndo swala yenyewe. Qasamtu salata, nimeigawa swala, baini wa baina abdi, baina yangu na mja wangu, nisfaini, nimeigawa nusu mbili, pande mbili. Wali abdi masaala, na mja wangu kwenye swala yake hupata kila anachoniomba. Sasa bismillahir rahmanir rahim, Mpaka ukifika aya yake ya 4, Maliki yaumiddin. Hizi ni sifa, anasifiwa Allah, ni sifa, anasifiwa Allah. Na ndio maana Allah huwa anasema majadani abdi, hamidani abdi, fawwada alayya abdi. Na anasema Allah anamwambia nani? Allah anao viumbe wake aliyowapa dhamana za usimamizi wa mambo, wanaitwa malaikatul muqarrabun. Malaika Allah alipowaambia ninataka kuumba kiumbe nimfanye ndo khalifa ardhini, si walisema atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Kwa elimu waliokuwa nayo walitoa comments zao malaika, na Allah naye alivyowaambia yeye anajua wasioyajua, ndo huwa anawakumbusha, anawaambia mlisema watakuwa mafisadi, wamwagaji damu, waharibifu. Sio wote, angalieni waja wangu hawa hapa, au mja wangu huyu hapa. Kwa mmoja mmoja, mja wangu huyu hapa ananiheshimu, ananitukuza, ananisifu, amenipa heshima yangu na cheo changu. Kwa hiyo akisema Allah anawaambia viumbe watukufu aliowapa hadhi za juu kwenye mamlaka yake, ndo anawaambia, anajifakharisha kwa viumbe watukufu wasio muasi aliyowapa mamlaka makubwa ya usimamizi wa mambo ya kiutawala kwenye ufalme wake. Kwa hiyo hizi ni sifa anazitamka mtu na Allah anajifakharisha nazo kwa viumbe wake. Mpaka aya ya 4. Mtu akifika aya ya 5, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, ewe Mola wangu, ibada sisi viumbe wako tunaelekeza kwako tu, na tunapohitaji msaada wa kukutaka msaada ni wewe tu, hatutaki msaada kwa mwingine asiyekuwa wewe. Allah anawaambia malaika wake, hadha baini wa baina abdi, maongezi haya ya sasa haya ni baina yangu na mja wangu. Aya ya 5 inabadilika tone of speech. Huko juu anaposifiwa kote anasema majadani abdi, hamidani abdi, majadani abdi, fawwadha alayya abdi, anajifakharisha kwa malaika wake. Ikifika aya hii mtu anaisema, Allah anawaambia malaika wake, hadha baini wa baina abdi, haya maneno ya sasa nyinyi hayawahusu, ni baina yangu na mja wangu. Kwa sababu katika watu wanaoyatamka maneno haya wengine wanakuwa ni wakweli na wengine sio wakweli, wanadanganya, wanasema uongo. Sasa isiwe kigezo kwa waliosema uongo wamedanganya wakachukuliwa ni binadamu wote, wengine wanatimiza ahadi zao. Kwa hiyo lolote litakalokuwa, madamu mja kaahidi mbele ya Mola wake, mimi Mola wangu ninakuabudu wewe tu na mimi ninataka msaada kwako tu, halafu kumbe akiondoka hapo ana vingine anavyoviabudu na ana vingine anavyovitaka msaada, halali kama hajaviomba msaada hivyo vingine. Kwa hiyo Allah kama akamdanganya. Kwa hiyo hili malaika haliwahusu, mwenyewe muumba anajua, anajua kwamba faminkum kafirun wa minkum mu'minun, minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Nyinyi hamjanyooka, hamwendi njia moja, wengine wananikataa, wengine ndo wananikubali, wengine wanapenda zaidi dunia mahala pa mpito ambapo wanaondoka, na wengine wanapenda akhera, wanajiandaa na maisha mazuri ya akhera. Kwa hiyo hawafanani watu. Kwa hiyo mtu kuahidi, yupo ambaye anatekeleza kweli ahadi yake na mwingine si mtekelezaji wa ahadi yake, kama anadanganya tu, anayasema haya maneno kimazoea, hayatoki moyoni. Kwa hiyo Allah naye huambia malaika wake, haya hayawahusu, haya maneno anayoyasema mja wangu ni baina yangu na yeye. Akitimiza ni kwa faida yake, asipotimiza maamuzi yake ninayajua mimi ya kumhukumia. Wewe umesimama unaswali iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kumbe una wengine wengi unawaabudu pamoja na Allah.
Au Allah unamtelekeza, unawaabudu hao wengine. Wa iyyaka nasta'in, wewe tu ndo tunakutaka msaada. Kumbe si kweli, humtaki msaada Allah peke yake, kuna na wengine unawataka msaada. Hapo nyumbani una vitu vingine umening'iniza visaidizi, dukani umeweka vivutiaji wateja, kuna chumba kimoja hakifunguliwi, humo mna wengine unawataka msaada pia. Hali mradi unakoroga tu mambo yako, hujatosheka na kumpwekesha Allah peke yake kwenye mambo yako yote. Kwa hiyo ukisema hivyo kwenye sala, upande wa pili Allah naye huwa anasema hadha baini wa baina abdi, maneno haya hayawahusu nyinyi, ni baina yangu na baina ya mja wangu. Katimiza ni kwa faida yake, hakutimiza ahadi yake hasara yake mwenyewe, najua cha kumlipa. Ihdina sirata almustaqima, aya ya 6. Hii ni dua mtu huwa anaomba, anamuomba Allah, ihdina sirata almustaqima, tuongoze njia iliyonyooka. Njia iliyonyooka inafafanuliwa na maneno ya mwenyewe anayesema sirata alladhina, njia waliopita wale watu ambao an'amta alaihim, we Allah umewaneemesha. Ghairi almaghdubi alaihim, sio njia ya wale walioghadhibikiwa, wala dhalin, wala sio njia ya waliopotea. Ihdina, hii ni dua anaiomba mtu mwenye kusali, tuongoze, tupe hidaya, sirata almustaqima, tuongoze kwenye njia iliyonyooka, sio njia ya kutoka Meli Sita kwenda mjini, ni mwenendo wa maisha ambao Allah anaukubali, halafu unauainisha mwenendo wenyewe au njia yenyewe. Sirata alladhina, njia ya wale watu ambao an'amta alaihim, wewe Allah umeneemesha kwao. Ghairi almaghdubi alaihim, sio njia ya wale walioghadhibikiwa, wala dhalin, wala sio njia ya waliopotea. Kwa hiyo njia iliyonyooka ni mwenendo wa watu wema. Imetafsiriwa katika sura ya 4, Suratun Nisai. Allah amesema kule, waman yuti llaha wa rasulahu, yoyote anayekuwa mtiifu kwa Allah na mtume wake. Anajua maagizo haya yanatoka kwa Allah Mola aliyeniumba, kwa hiyo sina budi niyatekeleze, niyafanyie kazi. Tafsiri ya maagizo haya kaitoa mtume wake aliyemtuma. Kwa hiyo mtume kasema hivi, siwezi kumkiuka mtume. Taa ya Muislamu kwa Allah na taa ya Muislamu kwa mtume wa Allah ni lazima, na kumtii mtume sawa sawa alipokuwa yupo yuhai na sasa hayupo. Kama wewe ni Muislamu umejisalimisha kwa Mola wako, aliloagiza mtume huna budi, lazima ulikubali na utii, ulitekeleze. Sasa aliyowaneemesha Allah kasema ni watu watiifu. Waman, na mtu yoyote ambaye, waman yutii llaha wa rasulahu, mtu yoyote ambaye anakuwa kwenye tabia yake ni mtiifu kwa Allah na mtume wake, anafuata maagizo ya Allah na maagizo ya mtume. Faulaika, watu kama hao, maa alladhina an'ama Allahu alaihim, watakuwa pamoja na wale watu ambao Allah kawaneemesha, ambao maisha yao ya duniani ni taa tu kwa Mola wao. Ukijilazimisha na wewe kuwa mtiifu, unaorodheshwa pamoja na hao watiifu. Kwa hiyo njia ya utiifu ndo njia ya watu aliowaneemesha Allah, kawaongoza kwenye haki na wakaishi nayo hiyo haki mpaka wakaondoka duniani. Minan nabiyina, aliyowaneemesha Allah ni miongoni mwa manabii, Wale mitume aliyowapa wahi, wasidiqina, na watu wa kweli waliowakubali kwa dhati bila khiana hawa manabii, washuhadai, na watu waliokufa mashahidi, wameondoka duniani, sababu ya kufa kwao ni dini ya Allah, wameitumikia na ikawa sababu ya kufa kwao ni dini. Wasalihina, na watu wema ambao waliishi maisha dini ilivyotaka, kuwepo kwao duniani ilikuwa ni manufaa kwa watu wengine, ndio wakuwa salihin, watu wema. Wa hasuna ulaika rafiqa, na mtu kusuhubiana na watu hawa, hawa ni marafiki wazuri walioje kuwa pamoja nao. Kwa hiyo aliowaneemesha Allah ni watu waliowapa uongofu, wakaishi nao mpaka wamefariki, wamekufa kwenye uongofu huo. Mitume na watu waliowafuata mitume, watu waliokufa kwa ajili ya dini, na watu ambao kuwepo kwao duniani kulikuwa kuna maslahi kwa watu wengine, walikuwa ni watu wema. Kwa hiyo unaomba wewe mwenyewe kwa Allah, niongoze njia hiyo. Ndo maana ukisema hivyo, Allah naye huambia malaika wake, hadha liabdi, mja wangu ananiomba njia iliyonyoka, ananiomba kitu ambacho already provided, nimeshampa tayari njia iliyonyoka, anaijua huyo, nimeshamuelekeza yeye mwenyewe tu ashindwe kuipita, lakini ipo anaijua, nimeshampa, nimemuhimiza, shikilia njia hii, fata mwenendo huu. Na aliyowaneemesha Allah akawatangaza mno kwenye Qur'ani ni hawa, akasema ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina wasiddiqina minan nabiyina min dhurriyyati Adam wa mimman hamalna ma'a Nuhin wa min dhurriyyati Ibrahima wa Israila wa mimman hadaina wajtabaina idha tutla alaihim ayatu rrahmani kharru sujadan wa bukia. Kama unawataka watu ambao Allah kawaneemesha waige, ndo hawa. Ni katika kizazi cha Adam na ni katika kizazi cha Ibrahim na kizazi cha Israil, na ni miongoni mwa watu ambao nimewapa mwongozo wangu wakaukubali, wakaupokea na kuufanyia kazi. Hadaina wajtabaina, nimewapa mwongozo wangu wakaufuata, nikawakubali kuwa hawa wameishi kwa kufuata mwongozo wangu, nimewateua kuwa hawa ndio watu wema. Kama unataka kuwa kama hao, ufanane nao. Aya nyingine zipo nyingi tu. Allah amesema ulaika alladhina hadahumullahu fabihudahu muqtadi, weye mja wangu, kama unataka mwendo wa watu wema, kawataja kwa orodha wengi, halafu mwisho akahatimisha maneno kwa kusema ulaika alladhina hadahumullahu, hao niliyowataja hapo nikaweka CV zao, ndio ambao Allah kawapa uongofu wake, kawapa hidaya. Sasa na wewe unayeniomba mwongozo, fabihudahu muqtadi, iga na wewe mwenendo wa watu hawa, utakuwa uko pamoja nao. Unataka njia ya haki, ndo hii. Walioipita hiyo njia ni hawa. Sasa njia ndo hiyo, pita kama walivyopita hawa niliowaneemesha. Nimewachagua hawa, wamefaulu, wamepita vizuri. Ungana nao, wafuate, waige. Ukiliomba hili, Allah anawaambia malaika wake, hadha liabdi, maombi haya anaomba mja wangu, lakini nimeshampa tayari hili jambo analolitaka nimeshampa. Waliabdi masaala, mja wangu kwenye kikao hiki cha sala, chochote anachoniomba nimeshampa, nampa, anacho kapata. Sasa sala unatakiwa uwe na mazingatio, ujue thamani ya kitendo unachokifanya kwa zile dakika zako 3 au 5. Hardly umefanya vizuri, umetumia muda mrefu, utatumia dakika 10 ya sala. Unatakiwa uwe na mazingatio. Kwa hiyo Suratul Fatiha kwa mujibu wa hadithi hiyo, hii ndio imeitwa sala, ndo swala yenyewe. Lakini kwa ujumla ndiyo sura ya kwanza ya Qur'ani, inaitwa Suratul Fatiha kwa sababu ndiyo sura iliyofungua kitabu, ni kama utangulizi.
Mtungaji yoyote akitunga kitabu chake huwa anaweka mukaddima, utangulizi. Qur'ani mukaddima wake ndo sura hii yenye aya 7. Ukiisoma Suratul Fatiha umeisoma Qur'ani yote kwa ufupi. Yaliyomo kwenye sura hii ndiyo muhtasari wa mada zote utakazokutana nazo kwenye Qur'ani. Msomaji mzuri wa kitabu akisoma introduction anakuwa akishastafidi atakachokutana nacho kwenye kitabu kwa ujumla huko ndani. Hiyo ndo Suratul Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Alhamdulillahi, sifa njema anastahiki kusifiwa nazo Allah. Rabbil alamina, Bwana mlezi wa walimwengu wote. Arrahmani Arrahimi, mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Maliki yaumiddini, mwenye kumiliki siku ya malipo. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, ibada tunaelekeza kwako tu, tunakuabudu wewe tu Allah, na wewe tu ndo tunakutaka msaada. Ihdina sirata almustaqima, basi tuongoze Mola wetu njia iliyonyooka. Sirata alladhina, njia ya watu ambao an'amta alaihim, wewe Allah umeneemesha juu yao. Ghairi almaghdubi alaihim, siyo njia ya wale walioghadhibikiwa, wala dhalin, wala siyo njia ya wale waliopotea. Naam, kwa hiyo ukisoma bismillahi kwenye Suratul Fatiha, hii inawakilisha azamatullahi, utukufu wa Allah. Ukiwa wewe ni kiumbe, vilivyopo ulimwenguni vyote ni viumbe vya Allah. Kwa hiyo ujue anayestahiki pekee heshima ni huyo mmiliki wa vilivyopo ulimwenguni. Usichukue haki ya muumba ukenda ukaipachika kwa kiumbe, utakuwa umekosea. Kwa hiyo ukisoma Qur'ani unaikuta ina sura hiyo yote, kuanzia sura yake ya pili mpaka unamaliza sura ya mwisho ya 114. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ukisoma aya hiyo umepata ufupisho wa sifa zote ambazo Allah akajisifia nazo na wanamsifia nazo viumbe wake kwenye Qur'ani, kwamba sifa njema za kwamba yeye ndiye muumba, mmiliki wa kila kitu, anayetoa riziki, yeye ndo mwenye nguvu, yeye ndo kila kitu, basi zinawakilishwa na hii sura, hii aya moja. Ukisoma Arrahmani Rahimi, ingawaje ni maneno yamo kwenye aya ya kwanza, lakini hapa kwa sababu imetengwa ni aya nyingine, inaakisi kitu kingine. Ndani ya Qur'ani utakuta jinsi Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyotasarraf kwenye ufalme wake, akapanga, akagawa riziki, akatoa hichi, akaweka hapa, akafanya sababu za maisha. Ni Rahmani anafanya hivyo na Rahim. Utakuta maisha ya wanyama, wadudu wanazaa watoto kama sisi tunavyozaa watoto, wanalea watoto wao, wanawaandaa watakapofika maisha ya kujitegemea, wamudu kujitegemea wenyewe. Hata kuku anajituma. Kuku akishataga mayai ana huruma, anayalalia mayai, anajinyima wakati wa kwenda kutafuta chakula. Ni usumbufu, lakini pamekalifishwa yeye afanye ile kazi, na anaifanya kwa moyo mmoja kabisa. Anakaa pale mpaka anatoa watoto wake. Akishatotoa watoto, anakuwa muangalifu sana kuwalinda, anategemea uhai wao, awalinde na maadui. Yote yale ni mafunzo Kwamba Allah ni mwingi wa rehema anavyoiendesha dunia yake. Kwa hiyo nchi kavu maisha yanakwenda hivyo, baharini yanakwenda hivyo, angani yanakwenda hivyo. Ndo akajiita Rabbul Alamin. Kwa hivyo unayoyaona yanayoendesha maisha ya ulimwengu. Asubuhi mwingine mkulima katoka anaenda zake shamba kondeni, huyu kalima mpunga, huyu analima ndizi, huyu analima hichi, analima hichi. Unatupa mbegu kwenye udongo, halafu unarudi nyumbani kulala. Na pengine baada ya kushakumaliza kupanda hata wiki mbili hujaenda, uende baada ya wiki mbili kuangalia matokeo. Ah, imeshachipua miche, unarudi na furaha. Kumbe kuanzia siku ulipotupa mbegu zako kwenye udongo ukazifukia ukaondoka, wewe pale umemuomba Mungu, umempa kazi. Panafanyika kazi pale kwenye udongo continuously 24 hours, usiku na mchana, wewe hupo. Rahmani ndo anafanya ile kazi pale, akaotesha mmea, mizizi ikenda chini, ukawa una guarantee ya kupata ule mmea, chakula chake, afya yake. We ukaja unacheka tu, imestawi vizuri, imekubali. He, pale nilitia mbolea, nilifanya hivi. Lakini kuna kazi zinafanyika huzifanyi wewe. Utasikia anaoa, umeoa mke, kama ndo ulikuwa ndo ndoa yako ya kwanza mwenyewe tu. Baada ya ndoa umekaa na mwenzio, baada ya muda mfupi Allah kakubarikieni, kashika ujauzito mkeo, unafurahia. Ile kazi inayofanyika pale hufanyi wewe, zaidi ya kwamba ulienda kwenye matamanio yako tu. Lakini kuna mambo mengi anakufanyia, akakuumbia kiumbe mpya, wewe ukawa unacheka tu, dume liko huku, liko dume, kama umemfanya wewe vile. Ushaisahau ile kazi pale iliyofanyika kwa muda mrefu. Rahmani Rahim ndo anafanya hivyo. Ulimwengu mzima anauendesha yeye. Kwa wenye akili wanamuogopa kweli kweli Allah na wanamuheshimu na wanamtii kwa sababu ya kuona anavyovifanya. Sura hii tu inatufunza yote hayo kwa ujumla. Sasa ukisoma hii aya kwenye Qur'ani unaona sura nyingi tofauti, aya tofauti zinazozungumzia mambo anayoyafanya Allah hapa ulimwenguni, mbinguni na ardhini. Binadamu hana mchango wake, alafu wanamtenga pembeni, hawamuhusishi kwenye mambo yao, wanajifanya wajanja watu. Kwa hiyo kwa ufupi, aya hii inakuakisia, yani unapata aksi, picha ya kioo. Huku mbele kutakuwa kunazungumzwa habari hii na hii na hii na hii. Ukisoma huko ndani unakuta kazi anazozifanya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukisoma Maliki Yaumidini inakupa picha kwamba hii dunia kumbe ipo on temporary terms, ni kitu cha mpito tu cha muda mfupi, kitu bandia, kipo leo lakini kitaondoka. Kumeandaliwa huko maisha mengine, yanaanzia na hiyo siku ya malipo, siku ya mchanganuo. Kwenye maisha ya dunia, kipindi chote dunia ilipokuwepo, nani kafanya vizuri na nani kafanya vibaya, kaharibu. Matokeo yetu tunaenda kupewa siku hiyo. Baada ya matokeo ndo kuna maisha ya kudumu tena yasiyokuwa na mwisho. Yanaweza yakawa mazuri kama uliyaandaa vizuri, na yanaweza yakawa mabaya kama uliandaa vibaya. Hiyo hiyo aya moja inakupa picha ya kwamba kuna siku moja ngumu huko, imezungumzwa kwenye Qur'ani kwa lugha tofauti tofauti. Utaikuta siku ya Kiyama ilivyozungumzwa au akhera kwa ujumla ilivyozungumzwa kwenye Qur'ani. Mmiliki wa maisha hayo yajayo ndiyo huyo huyo ambaye anamiliki maisha yetu ya sasa. Kasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna lana lalhuda, enyi binadamu hususan waumini, jukumu la kukupeni nyinyi muongozo wa maisha yenu ya dunia ni yetu. Inna lana lalhuda, sisi ndo tunapaswa kukupeni nyinyi muongozo, guidance. Wa inna lana lalakhirata walula, tena sio muongozo kipande au nusunusu. Sisi ndo tuna dhamana ya kukupangieni mambo yenu kwenye maisha ya akhera ya kudumu na ya hapa duniani penu kwenye maisha ya mpito. Hamna haki ya kujipangia wenyewe.
Kujitungia sera ni nini, ilani sijui na hivi, mnakosea. Hamna ujuzi wa kupanga kama mlivyopangiwa. Fateni mlichopangiwa. Kwa ukisoma hiyo aya na ukiingia kwenye Qur'ani unaona kwa mchanganuo maana ya yaumuddini, siku ya malipo na maisha yanayofuata baada ya hiyo siku kwa ujumla. Na njia iliyonyooka ndo kama hizo aya zilivyoelekeza. Binadamu kaumbwa vizuri, kapewa uwezo wa kuongea, ana uwezo wa kupanga, kutoa maamuzi, kubuni, lakini hajaachiwa atumie akili yake ajipangie mwenyewe. Kuna mpango maalumu ambao muumba ndo kataka huo binadamu aishi nao, ndo hiyo siratul mustaqima. Sasa ukiisoma Qur'ani baada ya kupata hii introduction ya hapa, Qur'ani ndo inakuelekeza mwenendo gani hasa Mola muumba anapenda au anataka viumbe wake waende vipi, waishi nini, wafanye nini, hawatakiwi kufanya. Usome kwa mazingatio, uwe makini sana, halafu uone ile activity anazofanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema kila siku yuko active. Yasaluhu man fi samawati wal ardi, anategemewa Allah na viumbe wa mbinguni wote na viumbe wa ardhini wote wanamtegemea yeye. Yeye ndo anayewapangia, anayewaelekeza. Kula yaumin huwa fi sha'nin, kila siku Allah yuko busy, kama alivyojisifu, halali, hasinzii, hachoki, hakosei. Kula yaumin huwa fi sha'ni. Sasa we usijifanye mjanja ati umesoma una digrii zako nyingi nyingi tu, umetoka kwenye vyuo vinavyotambulika, huwezi kupatia kujipangia mambo mwenyewe, na utakuwa huko sahihi kufata mambo yaliyopangwa na viumbe, wakati mpango wa muumba upo, we huuelewi, au hata ukiuelewa unasema sijaupenda. Hii ndo ujumbe kwa ufupi uliomo katika Suratul Fatiha, sura ya kwanza kwa utaratibu wa msahafu, sio sura ya kwanza kuteremka. Hii sio sura ya kwanza aliyoshushiwa Mtume. Hii ni sura ya kwanza kwa mpangilio wa msahafu, imewekwa hapa iwe ndo sura ya ufunguzi wa kitabu, sura ya kwanza. Ya kwanza sura hii, ya pili Bakara, ya tatu Ali Imran, ya nne Nisa, na kuendelea mpaka sura ya 114 Suratun Nas. Kwa leo inshallah tumeimaliza hii sura ya kwanza na tumeirudia kwa sababu wengi wetu tumeshaiona au tumeisoma katika darsa yetu ya kule Masjidi Sahaba. Leo ilikuwa kama tunapitia tu haraka haraka. Darsa ijayo inshallah tutaanza kusoma sura ya 114 Suratun Nas. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jana
Naam.
katika aya inasema Maliki yaumiddin, nikisomea na kutupa tafsiri tofauti. Kuna Maliki yaumiddin, Maliki yaumiddin. Tafsiri ya tofauti. Je, katika usomaji, sababu ndo
Katika usomaji kwenye Suratul Fatiha inasomwa kwa alifu kama hivyo tulivyoisoma, Maliki, mwenye kumiliki. Kwenye Suratun Nasi tutakayosoma darsa ijayo ndo imekuja haina alifu, Maliki Nasi, mfalme wa watu, na sababu zake tutazielezea kwenye Suratun Nasi inshallah. Kwenye Suratul Fatiha ukisema Maliki Yaumiddin utakuwa hujakosea, kwa sababu ni sawa, yeye ndo mfalme siku hiyo, lakini ilivyopokelewa na kisomo mashuhuri inasomwa kwa alifu, Maliki Yaumiddin. Unaweza ukaisoma vyote viwili, Maliki Yaumiddin na Maliki Yaumiddin, lakini ilivyopokewa ni mashuhuri, kisomo mashuhuri ni kwa alif, Maliki Yaumiddin.
Kuna swali jingine?
Mwalimu.
Naam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ile katika ile imamu kumkuta kwenye rukuu na sasa tumeipata, kweli itakuwa wengi tumekosea.
Naam.
Usahihi wake uko wapi? Yaani tukiwa tumekuta imamu kwenye rukuu kwenye swala, kweli sasa tumeipata ile sasa sijui.
Hiyo ni fiki hapa tunasoma tafsiri ya Qur'an. Yesi mnasoma fiki bwana. Alafu ukienda huko sasa unaingia kichakani huko. Utakutana na kambi. Unajua kuna kambi nyingi kwenye Uislamu sasa hivi. Sasa siko tayari kuingia kufungua mijadala na watu. Wewe mwenyewe chukua kile ulichosomeshwa, fanyia kazi. Wallahu a'lam. Wajua, ndo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasisitiza sana suala la kuwahi swala kwa wakati wake, uwahi takbira ya kwanza. Mtume amesema, akahamasisha maksudi, man salla salatan, man salla lillahi, mwenye kusali kwa ajili ya Allah, 40 yauman, kwa muda wa siku 40, waraa al-imami, nyuma ya imamu, yudriku takbirata al-ula, anaiwahi takbira ya kwanza kwa muda wa siku 40, sio miezi 40 wala miaka, nasema siku tu 40, mwezi mmoja na siku 10. Atakayemudu zoezi hili anasali swala zake kwa jamaa nyuma ya imamu na anaiwahi takbira ya kwanza, kutiba lahu baraatani, anaandikiwa mbele ya Allah keshaepukana na mambo mawili, baraatun minan nifaqi wa baraatun minan nar. Huyu mtu atakuwa mbali na unafiki na atakuwa mbali na kuingia motoni, sababu siku 40 yani tatu nyingi mtu unakosa sala yake unaikosa. Sasa kama waumini wote watalipa ili umuhimu, mimi niko duniani kwa ajili ya ibada, nataka swala zangu zote niziwahi mwanzo wa swala, niwahi nyuma ya jamaa, hayo mambo mengine yasingetokezea. Lakini shaitani ndo anayewatia watu, anawatoa kwenye nuru, anawapeleka vizani. Sasa ndo anakuja hayo mashakili, na mtu akijenga mazoea yake anayajengea hoja, utakuta hoja ziko imara na Qur'ani iko flexible. Ukichukua kitu humu ukakisarifu ukakiweka unavyotaka itakukubalia. Ndio utakuta mambo ya hitilafu yanazuka na hivi. Lakini hasa inavyopendeza tuwahi mapema, wakati wa sala ukifika, ile adhana inaadhiniwa, uwepo au uwe karibu, unakimbilia msikitini, unawahi jamaa kwa wakati wake nyuma ya imamu, unawahi takbiratul ula. Sasa hivyo peke yake mafunzo hayo yanakupa umuhimu wa kwamba je, nikimkuta kwenye rakaa, nikimkuta kasujudi, sasa hiyo inakuwa umekosa maksi. Wahi mwanzo. Kama binadamu kaumbwa kwa ajili ya ibada, wewe ukilala ukiipiga mahesabu ya muda uliolala, umefahamiana? Muda ambao unautumia kwa usingizi, kila siku unalala si chini ya masaa 8. Umefahamiana? Sasa masaa 8 kwa mtu aliyokuwa na umri wa miaka 60 itakuwa ni kama miaka 20 yeye hai hii kaitumia kwa kulala, imebaki 40. Hapa piga muda ambao wewe unautumia kwa shughuli zako nyingine, humo kwenye ibada, utakuta una mapungufu mapungufu. Muda utakaokuwa huu ndo niliutumia kwa ibada, nilisoma Qur'ani, niliswali swala, nilifanya hivi, utakuwa mdogo sana. Lakini vitu vinavyompa maksi, Mtume amesema hakuna kitu kinachoweka uzito wa amali za mtu siku ya Kiyama kuliko taqwallahi wa husnul khuluq, kumcha Allah, yale maisha ya kuwa na unyenyekevu, kumcha Allah na tabia njema, maana yote yanaingia katika mambo ya ibada. Ndo kama vile tunavyosema, hata ukivaa nguo basi angalau useme yale maneno ya kuaddress kile kitu unachokifanya na Allah, useme ile dhikri aliyoisema Mtume wakati anavaa nguo, Utakuwa umeishi maisha mengi ya ibada. Ukijiangalia kwenye kioo kuna maneno unasema, ukiingia chooni unayasema yale maneno, dhikri ya kuingia chooni, ukitoka, ukiingia nyumbani mwako, ukitoka, yani unakuwa unaongeza credit, uzito kwenye mema yako siku ya Kiyama. Lakini yote hayo tunatupilia mbali. Na baya zaidi, hata hiyo swala ambayo ndio ibada kubwa tunazembea mwahala mwingi, inakuwa na madhaifu madhaifu. Sasa tunatakiwa to pay concentration, tuwe tunajalijali hivi vitu. Safari yenyewe hii hapa, maisha yenyewe mafupi sana. Huko tunakokwenda kunahitajika vitu vya kwenda kutia uzito kwenye mzani, lazima uwe mwepesi kuvitekeleza tekeleza. Kwa hiyo chukua contract wewe, usimisi takbiratul ula. Lakini pengine uko sokoni saa hiyo sasa unapiga mahesabu ya mzigo. Haya, wallahu aalam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Allahumma ihdina bihudak waj'alna minal ladhina yusari'una fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma ij'alna hudatan muhtadin wa la taj'alna dallina wa la mudillin, silman liawliyaika wa harban lia'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbak wa nuadi bi'adawatika man khalafaka min khalqik. Rabbana hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadha al-jahd wa ilayka tuklan wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Allahumma innaka qulta wa qawluka al-haqqu ud'uni astajib lakum fa innana nad'uka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhlifu al-mi'ad. Anta alimun bijamii hawaijina faqdiha wa anta alimun bijamii uyubina fasturha innaka anta allamul ghuyub. Rabbana ati kulla sa'ilin minna mas'alatahu wa ajirna min khizyi dunya wa adhabil akhirah innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma rabbana sahhil lana ma nurid wa najjina mimma nakhaf bilutfika ya latif innaka ala kulli shay'in qadir. Ya ni'mal mawla wa ya ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir. Waghfir allahumma lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.